Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri, ikiwa tumefika katika kueleza shurutu sala, sharti za swala. Jana tukaeleza maana ya sharti na tukaingia katika kueleza sharti ya kwanza miongoni mwa sharti nane za swala. Tukasema al-awwalu at-taharatu 'anil hadathaini, sharti ya kwanza ni kutahirika kutokamana na hadathi mbili. Na kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukaeleza japo kwa ufupi yale tuliowafikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuyaeleza katika yale yanayofungamana na hadathi mbili. Tukasema kwamba hadathi mbili maksudio yake ni hadathi ndogo na hadathi kubwa. Tukasema kwamba hadathi ndogo ni ile ambayo inakufanya wewe ulazimike kutawadha, na hadathi kubwa ni ile inayokulazimisha wewe kuoga. Athani at-taharatu 'anil najasati fi thawbi wal badan wal makan. At-taharatu 'anil najasati fi thawbi wal badani wal makan. Sharti ya pili miongoni mwa masharti ya swala ni kutahirika kutokamana na najisi katika nguo yako na mwili wako na mahali pa kuswalia. At-taharatu 'anil najasati ni kutahirika kutokamana na najisi fi thawbi, katika nguo yako, wal badani, na katika mwili wako, wal makani, na mahali pako pa kuswalia. Kabla hatujaeleza yanayofungamana zaidi na kutahirika kutokamana na najisi katika nguo na mwili na mahali pa kuswalia, kwanza tuweze kuelewa najisi yenyewe ni kitu gani. Wanazuoni wa sheria wanatuambia kwamba an-najasatu hiya kullu mustaqdharin yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhis, ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu, kitu ambacho kwamba mtu hukirihika, ama kitu kichafu kiufupi ambacho kinamzuia mtu swala yake kuweza kuswihi wakati inapokuwa hakuna dharura au inapokuwa hakuna kinachoweza kumruhusu yeye kuswali pamoja na kuwa ana najisi. Mathalan, wanazuoni wanapoeleza kuhusu an-najasat wanaeleza najisi kwa sampuli mbili: taarifu ya an-najasa bil-addi wa taarifu an-najasa bil-haddi. Wanaeleza taarifu ya najisi kwa kuzihesabu zile najisi ni kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, ama wanaeleza taarifu ya najisi ki mafhum kwamba najisi ni kitu fulani ambacho kwamba ni kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia kila ambacho kwamba kinakupata, utaweza kujua kwamba hiyo ni najisi kupitia kwa ile taarifa ambayo kwamba imetolewa. At-taarifu bil hadd, yani taarifu kwa mipaka, ni kama tulivyoitaja, an-najasatu hiya kullu mustaqdarin au huwa kullu mustaqdarin yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhis. Ukitaka kujua najisi kwa taarifu yake ya mipaka yake, manake kiingie kila ambacho kwamba kiko ndani na kitoke kila ambacho kwamba hakimo. Wanasema kwamba najisi ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu kinazuia swala kuswihi wakati inapokuwa hakuna kinachoweza kukupa wewe ruhusa kuswali pamoja na najisi yako. Na at-taarifu bil hadd au at-taarifu bil add, taarifu ya najisi kwa kuzitaja na kuzihesabu zile najisi zenyewe, wanasema kwamba an-najasatu huwa ad-dam wal-qayhu wal-qai'u wal-bawlu wal-ghaitu ila akhir an-najasat. Wanasema kwamba najisi ni damu na usaha na matapika na mikojo na choo kikubwa mpaka mwisho wa Zile ambazo kwamba mwezihesabu ukiingia ndani yake maiti wa halum majarra. Ala kulli hali, inshallah itakuja mbele huko mlango wa najisi na tutazisherehe kwa tafsili zaidi inshallah. Lakini ambalo kwamba twafaa kulijua leo ni kwamba sharti ya pili miongoni mwa sharti za swala ni at-taharatu anin najasati fi thawbi wal badani wal makan, ni mtu kutahirika kutokamana na najisi, yani awe hana najisi katika nguo yake ya kuswalia, wala katika mwili wake, wala katika mahali yake anaposwalia. Sasa athaub, ma huwa athaub? Ni nini nguo wakati mtu anapokuwa yuwaswali? Tunaposema athaub ni nguo, kila mmoja atajua kwamba thaubu yake ni ile kanzu ambayo ameivaa na pengine saruni yako ama suruali yako, hiyo ndio utajua kwamba wewe ni thaubu. Wengine hata kofia hawajui kwamba ni nguo. Lakini al-amru a'dhamu min dhalik, jambo ni zaidi kuliko hata kofia. Wanasema kwamba athaubu fi salati huwa kullu ma yahmiluhu almusalli, nguo katika swala ni kila kitu ambacho kwamba amebeba mtu anayeswali. Nguo katika swala ni kila kitu ambacho kwamba mwenye kuswali amekibeba. Kwa taarifa hiyo inakuwa kalamu ulioiweka katika mfuko wako ni nguo, pete ulioivaa katika kidole chako ni nguo, miwani ulioivaa katika macho yako ni nguo, wa qis ala dhalik. Maadamu ni kitu ambacho kwamba kimefungamana na wewe na ni kitu ambacho kwamba umekibeba na ni kitu ambacho kwamba kiko katika mwili wako, basi hiyo inaitwa ni nguo. Kwa maana hiyo, at-taharatu anin najasati fi thawb, kutahirika kutokamana na najisi katika nguo yako ni kila ambacho kwamba umekibeba kiwe kiko safi kutokamana na najisi. Kwa hiyo baada ya kutoka katika t-shirt yako ambayo umeivaa, suruali yako ambayo kwamba umeivaa ya nje na ya ndani, kanzu yako ulioivaa, kofia yako, bado uingie. Angalia kalamu ulioibeba iko tahara, angalia pete uliovaa iko safi, angalia miwani uliovaa iko safi. Leo kumeingia na barakoa pia. Barakoa pia ni nguo katika swala. Ikiwa barakoa yako imeanguka chini ikaanguka katika matope ya najisi, basi huwezi kuivaa katika swala kwa sababu itakuwa una najisi katika nguo yako. Hii barakoa si nguo, tusema naam, ni barakoa ukiwa umetoka nje ya swala, lakini ukiingia ndani ya swala hiyo ni nguo, kwa sababu nguo ndani ya swala ni kile ulichokibeba: pete, miwani, barakoa, kalamu, wahalo majara, ankatifu yako ile, zote hizo huwa ni nguo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kutahirika kutokamana na najisi katika nguo yako. Walbadani, na mwili vile vile, mwili wako uwe uko safi na mwili wako uwe umetahirika kutokamana na najisi, viungo vyako vyote kuanzia kidole cha gumba mpaka utosi uwe umetahirika na umesafika, huna mahali popote ambapo kwamba una najisi katika mwili wako. Leo wewe wajua tu najisi pengine itakuwa ni katika asabilaini, kama tulivyotaja jana, asabilaini almaqsud bihi huwa alqubulu wadubur, tupia mbele na tupia nyuma, hizo ni maalum. Kila mmoja anapofanya haja huwa ni lazima ajisafishe. Lakini pengine bahati mbaya umekuwa wewe una kidonda na kidonda kile kimetona usaha ama damu, na pengine damu ile imetirizika mpaka imetoka katika kile kidonda imeangukia katika mwili wako sehemu nyingine, unasema hii ni damu tu, hujui kwamba damu ni najisi. Kwa hiyo hiyo pia lazima ujiepushe nayo. Kama mahali popote mtoto alikojolea, kama kuna mahali popote uligusa najisi ya kando katika mwili wako, lazima usafishe mahali kama ile, kama tutakavyoeleza katika mlango wa najisi, na tueleze namna ya kutahirisha an-najasat. At-taharatu anin najasati fi thawbi wal badani wal makan. Kitu cha tatu ni al-makan, mahali unaposwalia. Sasa ni nini mahali unaposwalia? Wanasema almakanu fi sala huwa ma yulaqiha a'dha'u almusalli. Almakanu fi sala huwa ma yulaqiha a'dha' almusalli, ni ile mahali ambayo kwamba viungo vya mwenye kuswali vinagusa. Sasa saa hii ukimuuliza mtu mahali pako pa kuswalia ni wapi, atakwambia ni msikitini.
Kwa hiyo ukiambiwa utahirike na najisi mahali pako unaposwalia, atasema ni lazima msikiti wote uwe umesafika kutokamana na najisi. Kwa hiyo ikiwa kumetokezea mathalan mwandawazimu ama mtoto amekojoa msikitini, asema hakuna kwenda kuswaliwa msikitini kwa sababu msikiti una najisi. La, si namna hiyo. Ukiambiwa mahali pako pa kuswalia itahirike na najisi, ni pale viungo vya swala vinapogusa. Kwa lugha fupi zaidi, mahali panapogusa viungo saba, kwa sababu mahali unapogusa viungo vingi katika sehemu zako za swala ni wakati unaposujudu. Wakati unapogusa kwa viungo vingi katika swala yako ni pale inapokuwa wewe umesujudu. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba. Kwa hiyo wakati unapokuwa umegusisha viungo vyako vingi katika swala ni pale unapokuwa umesujudu. Sasa kutohirika mahali pa kuswalia ni kila mahali unapoweka kiungo chako wakati unaposwali pasiwe na najisi. Kwa mfano hapa nilipokaa au hapa niliposimama ndio ninaposwali, lakini hapa pambizoni kuna najisi. Je, naweza kuswali hapo? Sema naam, waweza kuswali. La zaidi na la muhimu ni kwamba wewe wakati unaposwali usiiguse ile najisi. Tayib, nikiswali hapa mbele yangu kuna najisi, naweza kuswali? Tutasema naam, waweza kuswali. Ehe, itakuwaje? Lako la muhimu ni kwamba wakati unaposujudu ile najisi usiguse kwa mikono wala kwa magoti wala kwa vidole vyako au kwa mguu wako. Hata ikiwa najisi iko katikati yangu mathalan, lakini imeelekea tumbo, lakini sijaigusa, tutasema naam, wafaa kuswali namna hiyo, lakini ma'al karaha, ni makruh. Ikiwa waswali na karibu na wewe kuna najisi ni makruh, lakini swala yako iko sahihi. Kwa nini swala imeswihi na mahali ninaposwalia kuna najisi? Tutasema la, mahali unaposwalia wewe hakuna najisi, kwa sababu mahali unaposwalia wewe ni pale panapogusa viungo vyako wakati unaposwali. Nafikiri imefahamika. Kwa hiyo sharti ya pili miongoni mwa masharti ya swala ni kutohirika kutokamana na najisi katika nguo yako na katika mwili wako na katika mahali pako unaposwalia. Athalithu satru al-aura, sharti ya tatu ni kustiri tupu yako. Na leo katika matatizo ambayo yanatukumba ni kwamba mtu huja akaswali amevaa nguo nyingi sana, amevaa nguo karibu 4, karibu 5, karibu 6, lakini maal asaf ni kwamba yeye ameswali akiwa tupu tupu, hakustiri tupu yake. Inakuwaje ustadhi? Tuseme naam. Leo vijana wengi wanavaa suruali wenyewe wanaita muharisho. Kama kibara haieleweki muharisho, kule kwetu pwani inajulikaniwa kama muharisho ni ile jeans ama suruali ambao wanateremsha mpaka nusu ya matako, na akiingia msikitini yeye husahau kwamba ndani ya swala lazima ujifinike tupu yako. Sasa huingia katika swala akisujudu ni aibu tupu ambayo kwamba inaonekaniwa kwa kii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, lazima Muislamu ajitahidi. Ukiingia katika swala umevaa kanzu, hata suruali yako ikawa chini ya mapaja, hata ukaitoa kabisa itoe, lakini umevaa kanzu, tupu yako imestirika. Lakini ikiwa umevaa maguo mengi, unjitia jacket la 5,000, untia suruali yako ya 7,000, umetafuta na kepi yako ya 3,000 umeitia kichwani, manake msela mkubwa ni wewe, lakini kumbe waswali na swala haikukamilika. Mbona swala yangu haikukamilika? Wasema kwa sababu hukustiri tupu yako. Nguo zote hizi ustadhi nilizovaa na tupu haikustirika. Tutakwambia jiulize mwenyewe, kwa sababu umejifanya wewe ni muhuni, ni mtu ambaye ni don't care, uelewi. Kwa hiyo tunalotaka kusema hapa ni kwamba vijana haswa wanaoinukia sasa wajitahidi zaidi katika kuvaa nguo za heshima, kuvaa nguo za ihtiram umuman kwa jumla katika maisha yao. Lakini unapoingia katika swala angalia, je, mimi tupu yangu nimehifadhi na nimestiri, swala yangu itaswihi, Mwenyezi Mungu atanikubali namna ninavyoswali? Hilo ndio la muhimu zaidi. Tayib, tupu yako ambayo kwamba ni lazima uistiri ni gani? Wanasema al-auratu arba'a, tupu ziko sampuli nne. Kuna tupu ya mwanamume na kuna tupu ya mwanamke akiwa ni muungwana ama akiwa ni kijakazi, na kuna tupu ya mwanamke akiwa ni mwanamke hur. Ikiwa ni tupu ya mwanamume, kitu ambacho kwamba ni lazima ajistiri katika swala ni ma baina surati wa rukba. Wanasema auratu rajuli mutlaqan Ma baina surati wa rukba. Tupu ya mwanamume pahali popote, sawa uwe ndani ya swala uwe nje ya swala, wewe tupu yako ya lazima ambao ni lazima ujistiri ni kuanzia juu ya kitovu mpaka chini ya magoti. Hiyo ndio tupu ya mwanamume pahali popote, ukawa mahali popote, hata mbele ya wanawake ambao kwamba ni maajnabiyat. Auratu rajuli mutlaqan, tupu ya mwanamume pahali popote anapokuwa yeye ni baina ya kitovu na magoti. Hiyo ndio tupu yako mwanamume, lazima ujistiri. Na hiyo ndio tupu ndogo kabisa katika tupu zote ambazo kwamba zimeelezwa katika sheria. Ma baina surati wa rukba, baina ya kitovu na magoti. Tuongea kuhusu madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i. Lakini maala asaf ni kwamba hata hiyo ndogo pia umefanyiwa sahali, umefanyiwa wepesi, lakini bado wewe hiyo mabaina surati wa rukba yenyewe pia utakuta kijana yuatembea barabarani amevaa unahitaje pant ama bukta ikwetu kule. Afadhali akivaa thrikota huwa imeshuka chini ya magoti, lakini leo vijana wanavaa, anasema nimevaa thrikota lakini magoti yako nje, yako wazi. Hiyo ni haramu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema alfakhidhu aura, mapaja ni uchi, mapaja ni tupu. Lakini ala kulli hali usijitafutie madhambi mahali zote, kisha ikawa watafutana madhambi ya swala ama ibada kutokusuhi. Wewe watembea barabarani na nguo yote unayotaka, watembea na mabukta yako ambao kwamba onesha mapaja, na ukija katika swala uenda kuvaa jinsi ambao kwamba uiachilia nusu ya matako. Hiyo ni aibu kubwa kwa vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo ashahid, tupu ya mwanamume katika swala ama nje ya swala ni mabaina surati wa rukba, ni kiliomo baina ya kitovu na magoti, yani kitovu kisionekaniwe na magoti yako yasionekaniwe. Hiyo ndio lazima kwa mwanamume. Wal amatu fi salati, na mwanamke ambaye kwamba ni kijakazi, mwanamke mmilikiwa akiwa katika swala vile vile, tupu yake ambao analazimika kuistiri ni mabaina surati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti. Mwanamke kijakazi, kwa zama hizi hakuna wajakazi wala hakuna utumwa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliondosha utumwa. Sasa kila mmoja ni hur, kila mmoja yuko na freedom yake, hakuna mtumwa wala hakuna mtu alomilikiwa. Lakini tunaongelea kama sheria kwa sababu ni mambo yalikuwa na ni mambo ambayo yamebakia katika vitabu, yanazungumziwa wakati wote. Kwa hiyo al-amatu auratu rajuli mutlaqan wal amatu fi salati ma baina surati wa rukba, tupu ya mwanamume popote atakapokuwa, na tupu ya mwanamke kijakazi katika swala ni baina surati wa rukba. Tupu ya mwanamke ambaye ni muongwana, mwanamke ambaye si kijakazi katika salati ama katika swala ni jamiu badaniha masi walwajhi walkafaini. Tupu ya mwanamke ambaye ni muongwana si kijakazi katika swala ni lazima ajistiri mwili wake mzima, masi walwajhi walkafaini, isipokuwa uso na vitengele viwili. Manake mwanamke anafaa avae kanzu yake mpaka katika sehemu kama hizi, hakikisha ameifunga isishuke kidogo. Ikishuka kidogo swala imeharibika, kwa sababu hii hapa ni tupu kwa mwanamke. Leo utakuta baadhi ya wanawake wanaswali akiinama kwenda rukuu, hizi zote zafunguka. Mbona? Asema nimevaa leso, nimejifunika nguo, lakini nikiinama imefunguka. Sasa ukiinama ikifunguka ni wajibu wa nani? Watakaje mtu mwingine wa kando aje akufinike? Huo ni wajibu wako ambao ni lazima mwenyewe ujiangalie, uhakikishe nitaswali swala yangu mwanzo mpaka mwisho na hakuna mahali ambapo kwamba itafunguka isije ikaniharibia swala yangu. Kwa hiyo hiyo ni tupu ya mwanamke wakiongwana akiwa ndani ya swala, jamiu badaniha masi walwajhi walkafaini, isipokuwa uso na vitengele viwili. Lakini mwanamke huyu akiwa nje ya swala ni jamiu badaniha mutlaqan, mwili wake mzima lazima ajistiri, ajifunge. Kwa kauli ya baadhi ya wanazuoni kama alimamu Nawawi, mwanamke hafai kuonekaniwa mahali popote, hakuna uso, hakuna vitengele. Lakini ad-dinu yusrun wa ikhtilafu al-ummati rahma.
Al-Imam Rafi'i anasema kwamba tupu ya mwanamke ni kweli kwamba ni mwili wake mzima isipokuwa uso na vitengele. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wametoa ruhusa kwa mwanamke ajifungue uso na vitengele hata akiwa nje, hata akiwa ndani ya swala. Lakini Al-Imam Nawawi anasema wakati wa swala ndio mwanamke anafaa kujifungua uso na vitengele, lakini akiwa nje katika matembezi yake hakuna mahali ambao inafaa mwanamke aonekaniwe. Wa auratul hurrati inda maharimiha wan nisa, na tupu ya mwanamke akiwa katikati ya wanaume ambao ni maharim zake, ama akiwa katikati ya wanawake wenzake, mabaina surati wa rukba, na vile vile ni baina ya kitovu na magoti. Kwa hiyo mwanamke akiwa katikati ya ndugu zake, babake, mjombake, ami yake, anafaa au kitu ambacho kwamba ni lazima ajifunike ni baina surati wa rukba. Kwa kauli ya baadhi ya wanazuoni ni ma yadhharu inda almihna, zile ambazo kwamba za dhihiri wakati mwanamke anapokuwa katika kazi zake, anapofanya kazi. Unajua nyumbani mwanamke akiwa anafanya kazi zake huwa hawezi kujitanda mabuibui yeye mzima, ati uso wote ameufunika kila kitu. Kazi hiyo itafanyika namna gani? Haiwezi kufanyika. Lakini kuna zile nguo ambazo kwamba huvaa mwanamke kisha kuna sehemu fulani za mwili wake huwa zina dhihiri, kama mikono hii, shingo, hata pengine kichwa pia. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba mwanamke akiwa katika nyumbani ama mbele ya wanaume ambao kwamba hawafai kumwoa ni zile sehemu zinazodhihiri wakati anapofanya kazi. Lakini kauli nyingine inasema ni mabaina surati wa rukba, baina ya kitovu na magoti. Mwanamke hafai kumuonesha mtu ambaye kwamba hafai kumuoa, yani watu wake ambao hafai kumuoa, yeye si lazima ajistiri mwili mzima, ni kujistiri baina ya kitovu na magoti. Hiyo ni sheria ya Muslim, tunaongelea kuhusu sheria. Lakini usisahau kwamba dini yetu imekuja na mambo mengi. Khulasa imekuja na mambo matano. Kati ya mambo matano hayo ni akhlaqiyat wa suluk. Imekuja na akhlaq na tabia na suluk. Usije ukasikia kwamba ndugu yangu mimi, ukhti yangu na sister yangu, kumbe nafaa kumuona isipokuwa kitovu na magoti. Ukaenda ukamwambia ndugu yako, leo nataka kutoka leo kifua chako kiwe wazi niwe nakiona. Kunani, mbona ukuja na elimu mpya? Sema leo nimesikia ustadhi akisema kwamba ndugu yako, mamako, shangazi yako, khalati yako wafaa kuwaona isipokuwa kitovu na magoti. Kumbe kila siku watudhulumu, hatuoni kifua chako. So hii ni ufahamu mbaya. Tabia na akhlaq na suluk lazima nazo zichungwe, ziko mahali yake. Sasa wewe utasikia raha aje mtu kutoka nje akukute wewe umekaa na dadako na kifua kiko wazi, si heshima, si ihtiram. Hata akiwa yamnyonyesha mtoto lazima umpe nafasi amnyonyeshe kwa raha na huria. Mwanamke wa Kiislamu imani iko ndani ya moyo na tabia iko ndani ya moyo, yeye mwenyewe hawezi kufungulia kifua wa hakadha. Isipokuwa hapa tutafanya takrir ya sheria namna ilivyo na dini yetu namna ilivyokuwa nyepesi. Inshallah kesho tutaendelea. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.